Mawimbi yameanza kucharaza mashua ya juhudi za kufufua muungano wa NASA uliowaleta pamoja kinara mkuu Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Isaac Ruto, huku kila kigogo wa kisiasa akitaka uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Baada ya mpasuko katika NASA, vinara Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula walijitenga na kumvuta kando Gideon Moi, ambao sasa wameunda muungano wa One Kenya Alliance unaoonekana vilevile kukumbwa na masaibu, hasa baada ya Kalonzo Musyoka kutoa taarifa inayotofautiana na Musalia Mudavadi.
One Kenya Alliance iliundwa, haikuundwa kwa msingi thabiti. Kwani msingi wao ukiangalia ni hiyo tu, wanasema walikuwa na hisia tofauti kwa vile kulikuwa na hisia ambapo wanasema ya kwamba Raila Odinga angeweza kusimama tena. Kiini cha muungano wao ni kutafuta power, kutafuta urais.
Kalonzo siku chache baada ya matamshi yake ya kufufua NASA amepiga bautani akisema kuwa itakuwa vigumu kufanya kazi na Raila Odinga baada ya kuwa mgombea mwenza wake mara ya pili. Wakili Duncan Okatch ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa anasema karata inayochezwa na vigogo wa zamani wa NASA ni kila mtu kujipigia debe.
Kwa hivyo hata wakati kama huu tunatarajia kuona mzozano kama haya, maoni tofauti na tofauti, na si haitakuwa maajabu kuona hata mtu akiruka upande ule mwingine wa naibu rais, kwani kisheria inakubalika.
Panda shuka na tofauti katika One Kenya Alliance na NASA sasa inamweka taabani Rais Uhuru Kenyatta aliyetangaza kumuunga mmoja vigogo wa muungano huo.
But it does not mean that automatically if the president supports you, you must win, because the decision is made by the common mwananchi at the ground. And we have seen presidents supporting incumbent, outgoing presidents supporting people, and not even these people not managing to succeed them. Ukienda pande ya Ruto, will you get number 2? Unajua hiyo ndio the most important thing. Juu pia Central is trying to position itself to get number 2 kwa pande ya nani? Ya Ruto. So will you want to get to be number 3? Mudavadi will not accept number 3.
Katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna pia amefutilia mbali madai ya kufufua NASA huku akiamini kuwa NASA bila Raila Odinga basi haina makali yoyote. Rais Kenyatta ambaye hadi sasa ambatana na naibu wake William Ruto anakumbwa na wakati mgumu kupata kiongozi atakayemrithi, kwani macho yote katika One Kenya Alliance na Raila Odinga anamkodolea. Kwa sasa swali kuu ni nani kati ya vinara hao watano ataidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kipute cha uchaguzi wa mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.